Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tunaanza kitabu chetu kipya kinachoitwa AL'ARABIYYATU BAYNA YADAYKA, AL'ARABIYYATU BAYNA YADAYKA. Na leo tunaanza na Alwahdatul Ula, Alwahdatul Ula, sehemu ya mwanzo. Hapa kuna neno attahiyatu wa taaraf, attahiyatu wa taaraf, salamu na utangulizi, salamu na utangulizi au utambulisho. Na hapa tunaona watu wamepeshikana mikono, kwa maana sasa wamekutana. Na hii ni katika juzu ya mwanzo ya kitabu hiki. Anasema aljuzu alawwal, juzu ya mwanzo, undhuru wastami' wa'id, undhur wastami wa'id, tizama na usikilize na ufuatishe. Undhur, tizama. Hapa wamekutana ndugu wawili au watu wawili, mmoja anaitwa Khalid na mwingine anaitwa Khalilu. Khalid na Khalil. Khalid anasema assalamu alaikum. Khalil anajibu wa alaikum salam. Assalamu alaikum maana yake salamu iwe juu yako, salamu iwe juu yako. Wa alaikum salam, na nyinyi pia salamu iwe juu yenu. Khalid anauliza, anasema ismi Khalid, ismi Khalid, masmuka? Ismi Khalid, masmuka, jina langu ni Khalid. Nani jina lako? Khalil anasema ismi Khalilu, ismi Khalilu, jina langu ni Khalil. Anamuuliza kaifa haluka, kaifa haluka, vipi hali yako? Khalil anajibu bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah, njema na ninamshukuru Allah, au na sifa njema zote zinamstahiki Allah. Anauliza wa kaifa haluka anta, wa kaifa haluka anta, na vipi hali yako wewe? Khalid anasema bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah. Naam, huu ni upande wa salam, watu wanatambuana, na tunamuona Khalid akiwa amekutana na Khalil na wanaulizana maswali. Khalid anatoa salamu na anajibu assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ismi Khalid, masmuka? Ismi Khalil. Kaifa haluka? Bikhairin walhamdulillah. Wa kaifa haluka anta? Bikhair, bikhairin walhamdulillah. Sasa hawa ni wanaume wawili wamekutana, na hivyo ndivyo walivyopeana salamu. Kija katika kipande cha pili anasema undhur wastami wa a'id. Wa a'id. Hapa tizama na usikilize na ufuatishe. Hapa ni upande wa ba. Katika ba au ni ile sehemu ya mwanzo, lakini ba wanaokutana hapa ni wanawake.
Kuna Khaulat na Khadija. Khaulat anasema assalamu alaikum. Khadija anasema wa alaikumus salam, yani salamu ziwe juu yenu, na Khadija anasema nanyi pia salamu ziwe juu yenu. Haula, ismi Khaulat, ismi Khaulat, masmuki, masmuki, jina langu ni Haula. Nani jina lako? Kule aliuliza masmuka, huku anauliza masmuki. Kwa mwanamke tunamuuliza masmuki, nani jina lako? Khadija anasema ismi Khadija, ismi Khadija, jina langu ni Khadija. Haula anauliza tena kaifa haluki, kaifa haluki, vipi hali yako? Wakati mwanaume tungemuuliza kaifa haluka kama tulivyoona hapo juu, lakini mwanamke tunamuuliza kaifa haluki, vipi hali yako? Khadija anasema bikhairin walhamdulillah, ni njema na namshukuru Allah, au na sifa zote njema zinamstahiki Allah. Wa kaifa haluki anti, wa kaifa haluki anti, na vipi hali yako wewe. Kule alisema wa kaifa haluka anta, huku wa kaifa haluki anti, na vipi hali yako wewe. Khadija anasema bikhairin walhamdulillah, njema na sifa zote njema zinamstahiki Allah. Hii ni sehemu ya mwanzo ambayo tumesema inaitwa anasema alwahdatul ula, sehemu ya mwanzo, tahiyatu wa taaruf, wa taaruf, salam pamoja na utambulisho au utangulizi. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yametangulia, na tumeona hatua ya mwanzo hiyo, naita hiwarul awwal, hiwarul awwal, alhiwarul awwal, mazungumzo ya mwanzo. Alhiwarul awwal, mazungumzo ya mwanzo, Hamza ambayo tunaiona hapo, ndio hapa tulimkuta Khalidi na Khalili wakitoleana salamu katika hiyo alhiwarul awwal, yani mazungumzo ya mwanzo. Na alhiwarul awwal ya pili au ba ni nani? Hii ni ya Haula na Khadija, mazungumzo yaliyoko baina ya Haula na Khadija. Na hapo ndio tunaishia katika hatua yetu ya mwanzo, tukiwa tunaona mazungumzo ya hao wawili. Jifunze namna ya kutoa salamu na kuitikia kwa utaratibu uliokuwa sahihi kupitia darasa yetu hii ya mwanzo, na Allah alikipenda tutaingia almufradatu al-ardh, almufradatu al-ardh ambayo itakuwa ni darasa yetu itakayofuatia, tukiwa bado katika sehemu hii ya mwanzo, lakini katika kipengele kingine. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana kutoka katika kituo cha Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation AICP kinachoshughulika na tiba za kisunna na tiba mbadala Zanzibar, Mtoni Mwisho Daraja, njia ya kuelekea Bububu. Lakini Dar es Salaam pia unaweza kuwasiliana nasi. Kwa sasa tupo pale Ilala, mtaa Pangani na Utete, na pia tunataraji kuwa na kituo chetu upande wa Mbagala inshallah. Kwa sasa ikiwa leo ni ndani ya Dhulhijja ya 1445, ikiwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, tukiwa tunasubiria, nadhani leo ni mwezi 6, Tukiwa tunasubiria zile siku za kuchinja. Ni kumbukumbu yetu hiyo kwamba darasa hii imeshuka katika ndani ya mwezi huu mtukufu, miongoni mwa miezi minne mitukufu, na tunataraji pia matukufu yatapatikana kupitia katika darasa zetu hizi inshallah. Tuzipitie vizuri, tuziangalie. Pia ukiingia katika YouTube yetu tunakushauri utusaidie kwa ku subscribe channel yetu. Pia unaweza kuandika chochote kama sehemu ya mawazo, fikra, hata pongezi katika hiyo channel yetu ya YouTube. Lakini pia unaweza kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp. Namna ya kuwasiliana nasi kwa WhatsApp ili kuweza kujiunga na grupu za WhatsApp ikiwemo hii ya lugha ya Kiarabu na pia grupu ya afya ambayo inaitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members, ama grupu ya Kiarabu inaitwa Ilmu al-Arabia. Na ukienda katika channel yetu ya YouTube ndio hiyo ambayo inaitwa Dr. Abu Awadh SUNNAAH and HERBALS, SUNNAAH and HERBALS. Inshallah utazikuta nyingi humo na utajifunza. Tunayo pia katika darsa ya Durusu Lughatul Arabia li ghairi natiqina biha, ambacho ni kitabu pia tunaenda nacho. Kwa hiyo hiki tunaenda nacho na kile cha Durusu Lughatul Arabia pia tunaenda nacho. Kwa hiyo utachagua wewe ni kipi chepesi kwako, lakini pia unaweza ukafuatisha vyote. Comments, like na subscribe katika channel yetu ya YouTube. Karibuni sana. Pia unaweza kutumia namba 0784 32 35 12 na pia unaweza kutumia 0712 32 35 12 au unaweza kutumia 0774 32 35 12, 0754. Pia unaweza kuitumia hiyo 0754 650 408, 650 408. Kwa hiyo hizo ni namba ambazo unaweza kuwasiliana nasi kujiunga na grupu zetu za WhatsApp, lakini pia kuweza kutoa mawazo, fikra au ushauri. Wallahu a'lam.